Ovonyoto Vwa Mageni, Vuuka FM.
Ni kindiki ikijiranga irigirung'ana lirihanga muloba mbura kovetheho niryabukana hagati irigirung'ana lirihanga thani climate change niriba lirigirung'ana lirihanga weather change. Uyu ni mulimi kutrom county thibishiga niyibaranga kurondekana nirimana ririe.
Pofuga ng'ombe wangu wa maziwa wakati wa kiangazi wanga kuna shida, chakula inakauka, nepi ya kawaida wanga inakauka juu inataka maji nyingi. Kwa hivyo mimi nikaonelea naweza panda hizi, nipande Brachiaria na Desmodium. Hii haitaki mvua nyingi, inapenda sana wakati wa ukame. Alafu tena nikapanda hizi Calanthus. Hizi nazo huwa zinanisaidia juu hizi zinapenda jua sana, hata zitakangi mvua. Kwa hivyo nakata kidogo, alafu naongeza Desmodium. Kipatia ng'ombe hiyo ni haraka sana kushiba na inakunywa maji nyingi. Hata kama unakamua chupa 6, utaendelea tu kukamua hata wakati wa mvua. Kama unakamua chupa 6, hata wakati wa ukame utakamua tu hata chupa 7 juu inakunywa maji nyingi, hii chakula inakuwa kidogo. Sasa ukitumikia chemical sana, hiyo ndio uwanga unaharibu hewa na mazingira. Lakini mimi kwa upande wangu mimi mwenyewe huwa natumia samadi, naweka mbolea tu ya kienyeji. Sasa napandia tu vyakula zangu za ng'ombe, sinunuangi ya duka ama ng'ombe siipatiangi chakula yote yenye iko na chemical. Sasa saa zingine ukipatia vitu yenye iko na chemical sana unaharibu ngozi ya ng'ombe. Sasa tena kila saa inatakana uwe unaitibu.
Uwundi ni mulimi utuganga izi ng'ombe kandi yibaranga kurondekana nirimana ririe.
Wakati unatengeneza nyumba ya ng'ombe uweze kuikinga kutokana na miale ya jua ili ng'ombe isikuwe na stress mingi ambayo inaweza punguza uzao wa ng'ombe. Kwa sasa ni vile nimejenga nyumba ndio ikingwe na miale ya jua na pia mvua mingi. Ng'ombe inaweza athiriwa kwa njia ya kupunguza uzao wake na pia maziwa yake. Kwa hivyo ni muhimu sana kuikinga na climate change ili uweze kupata uzao mwingi kwa ng'ombe.
Yathumbaka ekego iche ng'ombe kutumikira izimbaho na magina makandi amabadi gavitizanga uburavu kutura iguru. Ikindu kikinga izi ng'ombe zizye kuturana n'umbasu mururu. Ichukulya kandi ni chamazami mulyihiga n'ubusalu bwirigirung'ana lyerihanga ku mitugo.
Kuna nyasi nimepanda kando na Napier grass inaitwa Brachiaria, aina ya nyasi ambayo inasaidia ng'ombe kutoa uzao mwingi wa maziwa. Na Brachiaria pia inasaidia kuzuia mambo ya climate change kidogo. Wakati kinyesi cha ng'ombe inapowekwa ili iweze kuoza, inaoza haraka na haitoi zile gases mingi ambazo zinaleta issue mambo ya climate change.
Vala nibatevangwa kurondekana n'ubulimi bulindanga irihanga n'ubutasala kijira irigirung'ana lirihanga, yani climate smart agriculture. Bibara kurondekana n'ibindu byabakoranga kunangwa ukwihiga.
Kuna nyasi nimepanda kando na Napier grass inaitwa Brachiaria, aina ya nyasi ambayo inasaidia ng'ombe kutoa uzao mwingi wa maziwa. Na Brachiaria pia inasaidia kuzuia mambo ya climate change kidogo. Wakati kinyesi cha ng'ombe inapowekwa ili iweze kuoza, inaoza haraka na haitoi zile gases mingi ambazo zinaleta issue mambo ya climate change.
Abanyingi bigizinanga abene kubene amigizo dhaga ichabaranga mu rusungu peer to peer learning.
Nilienda Mbale siku nyingine walikuwa wameita wakulima wote waende huko, alafu nikaenda huko nikajifunzia huko. Hii mafunzo nilijifunza kutoka nyumbani kwetu. Kwetu ni skimu kwa Tarbo. Sasa nilijifunza huko, kuna dada yangu mwenye ametengeneza vyakula vya ng'ombe, ndiye akanifunza akaniambia nikuje hata mimi nianzishe huko. Kwa hivyo hata mimi saa zingine Wednesday wanga niko na wamama wawili watatu wenye huwa nawafunza jinsi ya kulisha ng'ombe wakati wa ukame. Mimi niko na ng'ombe moja wa grade. Kwa saizi huwa nakamua chupa 6.
Nabuza thithi iloba nirizirilanga kusala kijira irigirung'ana ririhanga gakudukiranga kwitume kunangwa ukwereha nirisala kijira irigirung'ana thiri. Nikindiki ikijiranga irigirung'ana ririhanga thungana ninzi irisizariza kunangwa umtaalamu akwibale korondekana nago. Angela Kezengwa, Vuuka FM.
Wakahuliza Ovonyoto Vwa Mageni, Vuuka FM. Aha kukwibala mbutambe uburungi uvagekoreka mkibara chitu.